Sawa, kwa sababu mimi ninaishi mitaani na ninaona hali ambazo zinazokuwa. Mengine ninayozungumza hapa akamwaga zile nani ambazo zinatakiwa za sheria pale kumwelekeza kwamba afanyeje, na akawa amefanya hivyo. Jiangalie na wewe, Mwenyezi Mungu hatakuwa tayari ukifanya kibri mbele ya wengine. Fika. Ndugu yangu katika imani, jaribu kutafakari, jaribu kufikiria. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zanguni Waislamu, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu ambaye leo hii ametukutanisha tena katika TV yako ya TV Africa ambayo inakuletea matangazo kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo leo tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwa uwezo wake na utukufu wake na rehema zake na upole wake kwetu, amejalia leo tena kukutana. Ndugu yangu, hili ni jambo la kushukuriwa sana, kwa sababu wenzetu wengine leo tena hatunao, tumeshaachana nao, wengine tushaenda kuwazika, wengine ndio wako vitandani, wengine ndio wako masafarini, magari yameanguka, wengine wameshapata matatizo tele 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 tele. Kwa hiyo wewe ambaye umekaa hapo, ni fursa yako sasa hivi kupata faida kupitia TV hii, kwa sababu uhai bado Mungu amekuruzuku nao, lakini bado hajaitoa roho yako, na roho ambayo tayari pia iko katika maandalizi ya kwenda. Kwa hiyo ndugu yangu, kipindi ambacho tuko nacho kinaitwa As-Safarul Akhir, ni safari ya mwisho. Leo tukiwa tuko katika mzunguko wa kipindi cha 12 ambacho kuanzia tumeanzia safari hii kwamba tunaenda safari ya mwisho. Kwa hiyo tumeanzia kuzaliwa mpaka tukafika hapa tulipofika. Ni mengi yamepita huko nyuma tumeshaeleza, lakini sasa hivi tunaendelea. Nikasema kwamba kipindi kilichopita tulikuwa tunataja ile nani istidadi lilmauti, kwamba wewe ni jinsi gani utajiandaa na mauti. Ndugu yangu katika imani, kujiandaa na mauti ni kitu ambacho ni muhimu sana, na nikajaribu tu kutaja kwamba kujiandaa na mauti kunatakiwa vipengele muhimu ambavyo nimeshaanza kuvitaja katika wiki iliyopita. Nikataja kipengele cha kwanza ambacho ilikuwa ni imani bikalimati la ilaha illallah, ni ile kuamini tamko la tauhidi, tamko la la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kwamba hii ndio ilikuwa haswa, ndio ilikuwa kipengele cha kwanza kabisa katika kujiandaa na safari hii ya kwenda akhera. Yani kwamba mtu lazima kwanza uwe Muislamu, uingie kwenye imani, halafu ndio unaweza sasa kufuatilishia mambo mengine. Kwa hiyo tukaona kwamba kipengele cha kwanza katika kujiandaa na mauti ni ile kuamini kwamba la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, na vile vile Isa si mtume, si Mungu, bali Isa au Yesu huyo ni mtume wa Mwenyezi Mungu na sio Mungu. Ukishakuwa umeamini namna hiyo katika hii safari tunaokwenda nayo, kipengele cha pili kilichofuata wakasema muhafadhatu ala salawati alkhams, ni vile vile kudumu katika ndani ya swala tano. Nikawa nimeenda kidogo kwa upana kugusa jamii za watu ambazo kila Mungu amemuumba kila mmoja kutokana na maumbile yake tofauti. Kwa hiyo nikajitahidi kwamba kugusa kila umbile ambalo ninalifahamu mimi katika mujtama, ambalo nishaliona kwamba mtu ambaye yukoje, kila umbo umelitaja siku ile kwamba ambaye ni kiwete, ambaye yukoje, yani ambaye Mungu ashampa mtihani wowote katika mtihani wake wa maisha, yani kama amemuondoa macho, hana macho, hana nini, bado hajakuwa na udhuru wa kuacha swala. Ndio maana katika vipengele hivi Mtume kavipanga kwamba kipengele cha pili katika safari ya kujiandaa na mauti ilikuwa ni kule kudumu ndani ya swala tano, na vile vile nikagusa kipengele kimoja kwamba tena swala tano hizo zinatakiwa vile vile kwa jamaa. Kwa hiyo nilivyotaja kwa jamaa hapo, nikajaribu kugusa pia kwamba ni watu gani wengine ambao wana matatizo ambayo anaweza mtu asifike kwenye swala ya jamaa kutokana na labda na mambo ya kazi anayofanya na nini, akawa amebanwa hawezi toka hapo. Kwa hiyo anaweza kuswali tu pale alipo, isipokuwa kwa sababu ni matatizo ndio maana anafanya hivyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Hawezi kuikalifisha nafsi isipokuwa kwa ule uwezo wake ambao inafikia. Sasa nikajaribu kulitaja hili lisionekane kwamba labda mimi ninatoa ruhusa ya watu kuswali eti mmoja mmoja. Hapana, sikutoa ruhusa hiyo, bali nimesema hivyo kwa ajili ya kulingana na mujtama ambao nishaishi na ninajua watu ninaoishi nao. Kuna wengine wanaishi mazingira kama hayo, na vile vile mimi kama mwalimu kuna watu pia washai kunieleza masuala kama hayo pia, kwamba mimi bwana bosi wangu hakubali kabisa mimi nitoke nje, hakubali kabisa mimi niache pale kazini na niende eti sijui msikitini, hakubali kabisa. Ndio nikasema kwamba mtu kama huyu hana budi kudumu kwa kazi yake, kwa sababu kama utaiacha baba, dunia leo ni ngumu, watoto watakosa tonge la kula. Kwa hiyo nikasema kwamba inabidi mtu abaki kwenye kazi yake. Kama ni hivyo inabidi uswali tu swala yako vile ambavyo wewe unaona kwamba utaiswali na hutapata matatizo yote. Ndugu yangu katika imani, baada ya kuligusa swala zima hili la swala ambalo nimekaa sana kuonyesha tu umuhimu wake, kama vile ambalo limepewa kipaumbele zaidi katika hili swala, na vile vile katika swala la tatu ambalo ni la kujiandaa na mauti, swala ambalo katika swala hili la istidadi la mauti, kujiandaa kwa ajili ya safari hii ya mwisho, as-safaru al-akhir, nikasema kwamba ni tilawa, tilawa kitabillahi, kule kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa tadabburi, na vile vile kupata mazingatio ndani ya kitabu kile. Na kusudia kwamba kusoma Qur'ani, nimesema tilawat kitabillah, kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, nimekusudia kwamba kusoma Qur'ani, kwamba ni kusoma Qur'ani, kusoma ambako na pia vile vile unatadabbur ndani ya Qur'ani hiyo. Yani unasoma Qur'ani huku unapata mazingatio, unapita katika aya za Mwenyezi Mungu ambazo zimetaja watu walioangamizwa, unataja kwa nini wameangamizwa, unaona na wewe unapata mazingatio. Unapita katika aya ambazo ndio zimetaja mauti kama hivi, basi unajua kwamba kumbe na mimi niko safarini. Hii ndio kusoma kwa vile kwa ajili unasoma halafu una tadabburi, yani unapata mazingatio ndani ya kisomo chako kile, sio kusoma tu kama unakimbia, kwa sababu kuna watu wengine wanasoma Qur'ani, ukimkuta kama sijui ndio mganga au ndio nani, ndugu yangu, Qur'ani hiyo ina heshima kubwa, sio uisome kama unavyotaka wewe. Hiyo sio kitu cha mchezo kama vitabu vingine vingine. Ni kitabu ambacho kina heshima kubwa, na yaliyomo ndani vile vile ni mambo ambayo yana heshima, ni mambo ambayo ni mazito. Kwa hiyo jaribu kukiheshimu kitabu hicho. Kuna watu unamkuta anasoma Qur'ani, utafikiria sijui anafanya nini, utafikiria anacheza au anamchekesha mtoto au anafanyaje, wala yani haeleweki kabisa. Sasa hawa sio waliokusudiwa hapa kwa kujiandaa na mauti, sio hawa wanaosoma namna hii. Huyu ni ambaye anasoma kwa jauda, anasoma kisomo ambacho kiko mutamayiza na visomo vingine, sio kwamba anajisomea somea tu bila ya kuelewa kinachosomea. Yani mtu anasoma hata yule uko pembeni, ukikaa ukisikiliza hupati faida yoyote, unaona anapita tu, yani anasoma tu kama anacheza hivi. Kwa hiyo hawa sio waliokusudiwa, ndugu yangu. Jaribu kuisoma Qur'ani vile ambavyo inatakiwa kusomwa, na vile vile ufahamu kwamba unapoisoma namna hiyo basi wewe una malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ufahamu kwamba una malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu umesoma ule usomi ambao ndio unaotakiwa. Kwa hiyo ni kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho ni Qur'ani, tena unakisoma kwa tadabburi, kwa ajili ya mazingatio, na usisome kama unaagua kama hawa watu wengine wanaofanya. Wanasoma kitabu hicho eti wanafanyia zinguo, lakini ndani ya kusoma hawi nani makini kwamba anasoma labda anasoma kwa nini, anasoma kwa ile nani, kwa utulivu ambao kwamba anatakiwa asome. Anatakiwa asome kwa utulivu. Hata kama unamfanyia mtu rukia, rukia sio kwamba ni kitu ambacho hakitakikani, hapana. Rukia ni kitu ambacho kipo katika sheria ya Uislamu, lakini soma Qur'ani ielekee kwamba inajulikana kwamba hiyo ni Qur'ani, sio unalipua kwa sababu eti unasoma tu hivyo, hapana. Isome iwe ni Qur'ani ambayo inaeleweka, na hata mwingine anayesikia basi ajue kwamba hii ni Qur'ani. Hapa ndio lengo kubwa la kusema kwamba ni kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu pamoja na tadabburi na vile vile kuwa na mazingatio nacho. Katika jambo la nne, ndugu yangu, ambalo tunalielekea katika kugusa Kabisa masuala haya ya kumcha Mwenyezi Mungu ndani ya safari hii ya mauti. Au jambo la nne katika kujiandaa na mauti tukasema kwamba ni qiraatu sunnati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, kusoma suna za Mtume sallallahu alayhi wasallama, kusoma suna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, yani hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama. Zisome, zipitie hadithi za Mtume, uone Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza mambo gani, amekataza yapi katika hadithi hizo, ameruhusu yapi, aliyoyasemea aliyoyakemea zaidi ni yapi. Hapa pia unapata thawabu kwa sababu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama pia ni miongoni mwa maneno ambayo ni matukufu kabisa. Yani baada ya Qur'ani, kitu ambacho kinafuata katika maneno au katika kusoma basi ni kitabu cha Mtume sallallahu alaihi wasallama, ni hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama ndio zinapata martabati ya pili katika kutoka Qur'ani, hadithi zinafuata ya pili. Ndugu yangu katika imani, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama unatakiwa ukizisoma upite sehemu uone kwamba sallallahu alaihi wasallam hapa kakusudia nini na kaeleza kitu gani. Kwa hiyo usipite ukaona kwamba huyu kaongea tu ni Muhammad, hapana. Huyu kasema tu hivi ni mtume, hapana. Uelewe analolitamka Mtume sallallahu alaihi wasallama, kama tulivyogusa kule kwamba la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, kwamba yeye hatamki chochote kutokana na utashi wa nafsi yake isipokuwa ni maneno ambayo ameletewa wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikajaribu kugusa kabisa kuonyesha kwamba maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna maukifu nyingi ambazo zimeonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa akiongea tu maneno yake kama yeye mtume, bali alikuwa ni maneno anayaongea huku akiwa anajua anaongea nini, yani anaongea huku akiwa ana wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ndio maana analitamka. Nikasema kwamba kuna sehemu zimetokea Mtume sallallahu alaihi wasallam alinyamazia mambo mengine kwa kule kukosa ufumbuzi, yani kwamba ameshaletewa kesi fulani, lakini kwa kukosa ufumbuzi Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanyaje? Akatulia tuli, hakujibu chochote. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu yeye hatamki kama yeye mpaka aletewe kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kaonyesha kwamba ndani ya kitabu chake hicho maneno yaliyomo humo yote ni kwamba ni maneno ambayo yana daraja kubwa, ambayo ni martaba ya pili kutoka Qur'ani tukufu. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, ukisoma maneno ya Mtume kuwa na adabu nayo, vile vile uyaheshimu kama vile unavyoheshimu Qur'ani, kama vile unavyoheshimu Qur'ani. Ndugu yangu katika imani, kuna watu wanakaa na vitabu ndani ya familia zao, ndani ya nyumba zao. Unakuta misahafu imekaa inatupwa tu, haiheshimiki. Unakuta kuna Qur'ani humo yani zimetupwa tu, yani hakuna nani juzuu, watoto wakirudi wanatupa tu. Ndugu yangu, hicho ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Jaribu kuangalia na wanao wakiweke katika mazingira ambayo ni mazuri, na vile vile vitabu vya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama zinatakiwa vile vile ziheshimiwe, sio ukikuta kitabu mara kimewekwa sijui bafuni, kimewekwa wapi. Ndugu yangu katika hiyo sio kitu cha kweli, kwa sababu hicho ni kitabu ambacho pia kina hadhi, tena hadhi yake ni kubwa kuliko vitabu vingine ulivyojaza kwenye drawer hapo au hivyo vijaa kwenye kabati. Hicho ni kitabu ambacho kina thamani ya vitu vingi, kwa sababu mengi yaliongelewa humo ni mambo ambayo yako wakia, alafu ni mambo yenye mizani vile vile, lakini mengine ni ya kubahatisha. Ndugu yangu, kama mambo mengine humo kwenye kitabu cha Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna neno humo ambalo halina uhakika, lakini nakusudia vitabu vingine ambavyo nasoma, mambo unayoyasoma ni mambo ambayo hayana 100% ya kuwa ya kweli, mengine yote ni mambo ya uongo uongo lakini kitabu cha Mtume sallallahu alaihi wasallam yote yaliyomo humo yanakuwa ni ya kweli na yana uhakika katika mujtama huu ambao tunaishi. Ndugu yangu, nilikuwa ninataja hatua ambayo ni ya ngapi? Hatua ambayo ni ya nne katika hii kujiandaa na mauti, nikasema kwamba ni kusoma sunnatul Mustafa sallallahu alaihi wasallama, ni kusoma sunna za Mukhtari Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Vile vile nikasema katika ya tano ni majalis salihin, vile vile kudumu katika majalisi ambayo ni mazuri, yani sehemu ambazo yani sehemu ambazo ni majlis, ni sehemu maskani ambazo ni za watu wema. Kuna sema mambo mazuri humo, kunaongelewa mambo mazuri humo.
Kwa hiyo nikajaribu kutaja kwamba hiyo pia ni katika miongoni mwa vitu ambavyo vinatakiwa mtu, yani ni katika kujiandaa na safari ya mauti, na hicho pia ni kitu kimoja ambacho kimo kwamba huo unahudhuria majlisi ambazo ni za watu wema, yani hizo hazina iktibasi na mambo mengine ya hovyo hovyo, Bali unatakiwa humo ukikaa ufanye nini, uchume vitu ambao ni vizuri, yani majalisi za watu wema, kwamba iktibasi yake ambayo inapatikana humo ni fawaidi ambazo utazichukua, yani humo utanyonya faida, kwa sababu ni majlisi ambazo ni za watu wema. Lakini majlisi za kihuni ukienda utaishia kufukizwa moshi wa bangi, utaishia kusikia uongo. Majlisi nyingi za kahawa ukifika kuna mambo mengi yanaongelewa, ambao mambo hayo ni mambo tu ya uongo uongo, mtu atengeza tengeza, anaongea mambo hata hayajui, basi tu kwa sababu yeye amekuja aongee pale, ndio hivyo watu wamsikize. Hizi sio majlisi zinakusudiwa, inakusudiwa majlisi ambazo ni majlisi nzuri, halafu vile vile una iktibasi fawaidi katika majlisi hizo, unachukua faida ndani ya majlisi hizo. Ndugu yangu, faida sio kwamba tu ni faida ile ya kiakhera, basi faida inatakiwa upate faida ambazo zinatanawu, yani unaweza kupata faida faida ambayo ni ya dunia. Kuna jambo ambalo ni la kidunia linaelezwa pale, ukawa umelipata lile jambo katika hizo majlisi ambazo ni njema. Unapata faida ya jambo ambalo ni la kidunia, jambo ambalo linahusiana na mujtamaa wako, linahusiana na mazingira unaoishi, lakini ikawa ni jambo haliingii katika kumkufuru Mwenyezi Mungu, basi vile vile ni faida, inaitwa ni faida umeipata. Ni faida, lakini ni faida kwa upande wa dunia. Lakini hivyo hivyo kuna faida za kidini katika majlisi hiyo, ukizipata basi vyote yatakiwa uondoke navyo. Hapo ni katika mojawapo ya safari zile za kwenda akhera, unajiandaa hivyo, kwa sababu faida utakayoipata pale ukifanyia kazi tayari utakuwa umefanya ibada ya Mwenyezi Mungu na utakuwa umeokoka na baadhi ya mambo mengine ambayo labda ungeyafanya yangekuwa ni hatari kwako. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, jambo la tano tuliosema ni kulazimiana na majlisi njema, majlisi ambazo ni nzuri, maskani ambazo zinataja mambo mema, sio hizo nyingine ambazo hazina faida yoyote. Ya sita ndugu yangu ni hirsu ala majalisi dhikri, vile vile kupupia, yani kuwa na pupa katika majalisi ambazo ni nzuri, yani mtu hamu yako taimu zote wewe huna jingine, unataka tu ukapate uende sehemu ambazo zinasomwa, labda watu wanasoma Qur'ani, wamekusanyika pale, wamekaa wanasoma soma Qur'ani, au kuna sehemu kuna mawaidha, au basi vitu kama hivyo. Ndio yani time zote wewe ndio hivyo, au kuna dhikri nyingine watu wanamtaja Mwenyezi Mungu hapo, basi wewe unaenda pale kwa ajili ya kupata faida, kwa ajili ya kupata thawabu. Hii ni mojawapo katika istidadi lilmauti ila safar al-akhir, ni katika mojawapo kujiandaa kwa ajili ya safari hii ya mwisho, safari ambayo ni ya mauti. Ndugu yangu katika imani, vile vile miongoni mwa kujiandaa ni ihtimamu bil amri bil ma'rufi. Vile vile kujiandaa, katika miongoni mwa kujiandaa ni kule kuwa na ihtimamu kwa ajili ya kuamrisha mema na kukataza maovu. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, kuwa na ihtimamu juu ya kukataza na kuamrisha yale ambayo yametajwa kwamba haya ni mabaya. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo pia ni kubwa sana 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 sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu Muislamu unaweza kuwa unaishi sehemu ambayo kuna maovu yanafanyika. Kwa hiyo maovu haya yakifanyika na wewe upo, inakuwa kwamba ni kama kwamba huyaoni, sio vizuri, inabidi hapo utulie. Ndio akasema ihtimamu bil amri bil ma'ruf, yani kuwa na hima kubwa kule kufanyaje, kuamrisha mambo mema, yani uwe mara nyingi yani unapata tabu katika watu kuamrisha mema. Wengine watakutukana, wengine watafanyaje, lakini katika hao watakao kutukana 10, basi wawili wake watakuelewa, watakuwa wamekufuata wewe. Na vile vile katika hao wengine nao wataondoka hapo, lakini ukiwa tayari ushafikisha ule ujumbe ambao umeukusudia. Na vile vile katika Katika hili nani, katika kukataza nako, kukataza maovu, na vile vile utapata tabu hivyo hivyo, wengine watakuzomea, wengine watafanyaje, lakini hapo pia kuna wenye imani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia hatawaacha hivi hivi, nao atawaleta mbele yako, nao watarudi, watakuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo uwe na ihtimamu, yani kuambia uwe na ihtimamu kwamba usidharau, yani uwe unafuatilia sana suala hili la kukataza mema na kuacha yale ambayo ni maovu, kwa sababu ukiwa huna ihtimamu utaona ni mambo ya kawaida unayapita, na hiyo si kweli kwa Muislamu. Muislamu unatakiwa ukiona kitu kimekaa vibaya, ni uchafu huu, unatakiwa uondoe. Basi katika kuondoa kuna namna nyingi, kuna kuondoa kwa mkono wako, kuna kuondoa kwa ulimi wako, na vile vile ikishindikana basi moyo wako uumie kwamba hili ni jambo baya, kwa sababu sina uwezo tu wa kuliondoa. Mathalan, kuna jambo linafanyika mtaani, lakini jambo unaliona kabisa kwamba hili jambo ni jambo baya. Sasa hili jambo unachotakiwa wewe kufanya kwanza ni nini? Tumia ule ulimi wako, yani unaongea, unatoa kama ni mawaidha jinsi ya kugusa kwamba mujitama sasa hivi jamani, mbona mujitama umejaa kwenye mangoma ngoma, watu kila kukicha hapa ni mangoma, ni nini na nini na nini na nini. Hilo kama linawezekana ukiwawaidhi watu kwa njia kama hiyo, basi ni mojawapo hilo la katika kuondoa huo munkari. Lakini vile vile kuna njia nyingine ni ya kutumia mkono wako, na hii pia ni njia nyingine ambayo hii kutumia mkono wako kama ni kupiga au ni kufanyaje, lakini hii ni njia ni ngumu zaidi pia kwa wakati tuliokuwa nao. Lakini kama itashindikana yote, basi itabaki kuwa wewe uumie kwenye moyo wako, na kule kuumia anasema kwamba ni udhaifu wa imani. Lakini pamoja na hayo ni njia ambayo inapaswa, kama moyo wako unaumia kwa ule munkari ambao unafanyika pale, basi inaonyesha kwamba wewe ni jinsi gani moyo wako hauko tayari na kile kitu. Lakini unapokuwa kila siku unakipita kinafanyika, alafu na wewe uko mle mle, basi ni kuonyesha kwamba wewe umeridhia nacho. Lakini onyesha jitihada zako za kwamba wewe huridhiki na kitu kile. Kwa hiyo ndugu yangu, nafikiri umenielewa kuwa ihtimamu ala amri bil ma'rufi, yani juu ya kuamrisha mambo mema na kukataza maovu ni vipi. Basi ndugu yangu, katika suala hili la kukataza mema na kuamrisha yale la kuamrisha mema na kukataza yale ambayo ni maovu, samahani, kuamrisha mema na kukataza yale ambayo ni maovu, suala hili watu wengi wanaliona kwamba silo, yani mtu anakuwa yeye anapita munkari siku zote, lakini hana mpango wa kukataza. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, jitahidi kwamba unapoona munkari basi ukemee kwa njia hizi ambazo nimeshakwisha kuambia hapo katikati. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, ukishakuwa umefanya hivyo, itakuwa umetekeleza moja katika harakati za kujiandaa na safari hii ya kwenda akhera, safari ambayo tunasema kwamba ni safarul akhir, ni safari ya mwisho, yani ya mauti. Ndugu yangu katika imani, na kunasihi sana suala hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hivyo hivyo katika kujiandaa huku na safari hii, nikajaribu kutaja hapo nyuma kwamba ni kufanyaje, ni kuamrisha yale mema na kukataza yale ambayo ni maovu. Kwa hiyo pia nikasema kwamba hilo ni suala tu la saba, lakini ikawa kwamba suala la nane ni infaqu fi sabilillahi, yani kutoa kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Kutoa kwa njia ya Mwenyezi Mungu, nasema infaqu fi sabilillahi, kutoa kwa njia ya Mwenyezi Mungu, yani kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikisema hivyo nakusudia kwamba ni miongoni mwa vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku, yani hicho kama ni chakula au kama ni kitu chochote. Katika kutoa, ndugu yangu katika imani, usione kwamba una kitu kidogo ukakiona kwamba hiki ni kidogo. Hapana, kila ambacho utakitoa katika njia hii ya Mwenyezi Mungu, basi hicho kinatosha na hicho ni kikubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika kutoa pia ni moja katika istidadi lilmauti. Kwa sababu gani kuwe ni moja katika istidadi lilmauti? Kwa sababu pale unapotoa Kuna kitu ambacho utakikuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutoa ndugu yangu sio lazima kiwe kitu kikubwa, kitu chochote kidogo unaweza kukitoa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, yule ambaye atafanya wema kiki, atafanya wema yani kwa uzito wa mdudu chungu, yani sisimizi wanaita sisimizi, mdudu chungu, kile kiroboto kidogo kabisa kile. Yani mtu ambaye atafanya wema wake kwa uwezani ule tu, kwa sababu yani atakuja pata kheri ya kile ambacho amekifanya. Na mtu ambaye atakuwa amefanya shari kwa ukubwa kama ule mdudu, basi huyo atakuja ona ile shari aliyoifanya siku ile. Ndugu yangu katika imani, katika suala la kutoa usidharau chochote, usidharau chochote kabisa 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 kabisa. Kwa sababu hiyo inatakiwa ukiwa una kitu chochote ambacho unaona hiki ni kanga unayo mwenzio hana, basi mpe kanga hiyo ajistiri. Ni kitu gani wewe, ni suruali, yani unaona kama mwenzio yule siku zote anatembea na suruali moja na wewe unazo zaidi ya 10, basi jitolee umpe suruali hii moja, kwa sababu ukimpa hiyo moja wewe utabaki na 9, haja kupunguzia chochote, na vile vile utakuwa umepata thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Elewa kwamba katika hilo ukitoa pia ukitoa 10, basi ujue wewe unabaki na 9, hujapunguziwa. Na vile vile elewa kama ni kanga, ukitoa hizo ambazo unazo, kabati limejaa ndugu yangu, basi mwangalie. Kuna mama unamuona hapo mtaani kwako anapita kila siku, hana nguo za kuvaa, maskini, gauni ni hilo hilo moja. Mwangalie mama huyu, jua kwamba huyu mama ana matatizo na wewe uweze kumsaidia. Si hivyo ndugu yangu, kuna vitu vingi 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 vya kueleza. Unaweza kukaa mtaani kwako wewe, kuna jirani yako ana njaa sana, unamuona kabisa huyu ndugu yangu hivi alivyo sio vizuri. Basi kwa ajili ya safari hii ya mauti inatakiwa umsaidie, msaidie chochote ambacho uko nacho. Vile vile utakuta kwamba hicho umemsaidia kitakufaa wewe katika kaburi yako, kwa sababu ni kitu umekitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umetoa kwenye ile infaqi fi sabilillah, umetoa kwa ajili ya kumcha Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukimcha Mwenyezi Mungu katika hali yoyote uliokuwa nayo ni kidogo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakipokea. Ni kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe haangalii kikubwa wala kidogo kwa mtoaji? Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kwamba yule mtu ambaye anatoa inatakiwa ni anapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Sasa Mungu kama angewapangia wale mabosi tu kwamba wao wale ndio wanatoa, kwa sababu gani? Yani mabosi ndio wakwenda peponi peke yao, wao watu wengine hawaendi? Hapana. Mabosi wataenda peponi vile wakiwa na mali zao nyingi, na wao wana kipimo chao cha kuweza kutoa. Na wewe ambaye pia ni mnyonge, ni maskini, yani hali yako ni ya chini, basi vile vile na wewe umewekewa hali yako ambayo hiyo ndio utakiwa utoe kwa hiyo hali uliokuwa nayo. Sasa ndugu yangu katika imani, katika suala la kutoa usipuuze chochote. Usipuuze kwamba hiki nilichokuwa nacho kidogo, mimi sijui hali yangu iko hivi. Elewa kwamba Mtume anasema kwamba usiangalie ambaye yuko juu yako, muangalie siku zote ambaye yuko chini yako. Ndugu yangu, maelezo bado kuhusu hapa ni mengi sana, lakini tutaendelea inshallah katika halaka inayokuja, tutaendelea zaidi, tutaelimisha zaidi na zaidi katika kujiandaa na safari hii ya mwisho. Kwa leo nasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sawa, kwa sababu mimi ninaishi mitaani na ninaona hali ambazo zinazokuwa, mengine ninayozungumza hapa akamwaga zile nani ambazo zinatakiwa za sheria pale, kumwelekeza kwamba afanyeje, na akawa amefanya hivyo. Angalie na wewe, Mwenyezi Mungu hatakuwa tayari kukifanya kibri mbele ya wewe. Fika. Ndugu yangu katika imani, jaribu kutafakari